Rita kupitia ukurasa wake wa Instagram, Rita kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti hapa picha na video katika muonekano fulani vya amazing kweli kweli, alafu akaja tu hapa kaandika can't be without you, kaika emoji ya makopa. Rita hapoi wala haboi. Huyu akaja akasema sema huyu mdada bwana ni mcuti, tuacheni masiala. Huyu anasema kakuzidi mpaka wewe. Huyu anasema simfikii kweli hata robo. Hiyo pesa natoa wapi? Huyu anasema kwamba hakuwa anajilinganisha naye, yeye amesema tu kuwa ni mzuri bwana. Huyu anasema hana uzuri wowote bwana, wewe mpaka umemzidi. Huyu anasema kawaida sana tu, miguu na paja vyazidi uzito makalio. Labda kirangi kama sio cha filter. So huyu hapa anasema eti Zuchu, Rita ni wa kawaida tu, miguu na mapaja vyazidi uzito wa kalio. Huyu anasema kwamba uzuri sasampa sio sura. Huyu anasema kweli bwana ni mzuri alafu natural. Kwa sababu kwamba uongo dhambi, huyu mdada ni mzuri. Huyu akaja akasema kuwa anasemaje? Anasema toa account private tukuone jinsi ulivyo mrembo. Huyu akaja akasema kwamba alokuambia uzuri ni kalio ni nani? Huyu akaja akasema hiyo anasema kwamba oya, hilo pisi kweli, sio masihara. Huyu akaja akasema kuwa sio mzuri bwana, rangi na umbo ndo linalombeba. Huyu akaja akasema mbona we ni mzuri kuliko yeye? Kwa sababu kwamba exactly ni mrembo sana, sema machawa wana wivu wamelipwa wa mchambe. Huyu anasema acha kujiogopa, yani nimekuangalia nimeona hakugusi hata kidogo, alafu unasema eti ni mzuri kuliko wewe. Huyu anasema ningelikuwa nasibu ningetuma hata ukoo mzima. Siwezi acha kitu kama hii iende for no reason. Huyu akaja akasema shida si ndio tabu, shida si ndio tabu. Anasema hauko nasibu ndio hapo. Huyu akaja akasema kwa hiyo unamaanisha Zuhura Zuchu sio reason. Huyu akaja akasema kwamba kama unapumua mpaka sasa hivi hujaumwa basi like hapa. Huyu sasa kwamba eti uliomba nenga kodi, sema neno jamani, kwa heshima. Huyu akaja akasema sasa muombe hela gani labda alizonazo bwana. Kwamba sasa amuombe kwa hela gani labda alizonazo bwana. Huyu akaja akasema kwamba kwa hiyo hana hela. Huyu sasa kwamba za mitandaoni tu hizi, angekuwa na pesa asingeenda kufanya mikutano ya CCM. Huyu akaja akasema Koki na Diamond Harmonize wote walioenda kufanya mikutano ya CCM hawana hela. Huyu anasema in short wasanii wa Tanzania njaa sana, ndio maana wameweza kuwasaliti wananchi wao na mashabiki zao na kwenda kuungana na vyama vya siasa. Huyu anasema wamejikusanya kumtetea bwana, kwamba wamejikusanya kumtetea bwana yao. Sasa uoni huo ni uongo. Siku huyu dada akiongea na kuweka ushahidi, nadhani Instagram itasimama. Wameamua kuungana anasema ili kumsema huyu dada, lakini yule kaka ni kweli alikuwa anamtaka huyo. Huyu akaja akasema kwamba utamuua Simba la Masimba Rita, taratibu kidogo. Huyu anasema kwamba wenye wivu waache ujinga. Rita ni mrembo alafu anajiheshimu. One day atakubali sana dada, fanya kazi tu na umweke Mungu mbele. Huyu anasema kwamba heshima ni ndoa, sio kujiuza kama anavyofanya Rita. Huyu anasema kwamba hizo ndio akili zako zinazidiwa na ChatGPT. Yani ndoa ndo heshima. Rihanna hana ndoa ila heshima alionayo hata rais wake haigusi. Anasema kwamba akienda mahala. Huyu akaja akasema kwamba acha kuombaomba kodi bwana kwa wanaume za watu. Uchi. Haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba kwani unaumia nini hata kama do kidogo hapa. Huyu anasema hebu tumia akili za kuzaliwa wewe. Ni kwamba hebu tumia akili za kuzaliwa wewe. Mtu hawezi kukurupuka tu na kuomba mtu kodi bila sababu. Hao lazima kulikuwa na kitu nyuma ya pazia. Nandy aseme ukweli. Kwa sababu kwamba Rita anapendwa ila hana nyota ya kupewa. Kwa hiyo atafute kazi ya kufanya tu. Jamani tusitegemee hawa wanaume wa mjini. Huyu anasema kwamba nasemaje? Anasema Mami yake, ungekuwa Nasibu, usingemtuma tosi wewe. Kwamba mami yake ungekuwa Nasibu usingemtuma tosi wewe. Okay, sijui anafahamiana. Kwa sababu kwamba they going crazy my sister. Anasema you keep hitting the right spot. Yakaja akasema kuna watu bwana wanamiliki vyombo vikali kweli kweli. Yeye anasema wewe ni mrembo kiukweli na kupenda sana. Binti mzuri. Anasema kwamba kumbe ndo maana Nasibu anatuma hadi nduguze ili myamalize. Kumbe kuna asili hapa, kuna asali hapa. Kwa sababu kwamba nyie huyu dada bwana ni mzuri kushinda huo mguu. Sura umepoa. Sura na maana gani? Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Hai mama, nakupenda sana. Nasibu ni mpumbavu sana. Chombo kama hii imekaa vizuri hivi alafu naiacha kweli? Huyu akaja akasema yani wamejiunga kukupiga vita, yani wamekuita majina kama yote. Sasa imefika hatua jamani, makampuni ya nyumba ya kupe ubalozi, haiwezekani wakuite Rita Kodi kisa tu umeomba watu watu kwamba kisa tu umeomba watu wawili. Eti makampuni ya nyumba wampe Rita ubalozi kwa sababu asivyo anaitwa Rita Makodi. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje, 5 star mtoto mkali. Huyu anasema kwamba itakuwa kweli ulimuomba Nenga kodi, mbona hilo hujaliongelea? Huyu akaja akasema kwamba shua kabisa. Huyu anasema una tumiguu kama twa papi, always love you so much. Huyu anasema kuwa style, akaweka emoji ya love. Huyu anasema BFF wake Madam Rita, una sura kwamba una sura yake mbaya utadhani ni mtaa ulokosa maendeleo. Una sura kwanza, ona sura kwanza kwamba yani ukiona mwanaume anamchukia huyu dada basi ujue anatamani hata awe mwanamke yeye ndo atoke na Diamond.